Yaani watu wote hatukuelewa kwa nini mama amezimia. Baada ya maswali yote ambayo alikuwa akimuuliza Haiman, mwisho wa siku mamangu akazimia. Nikamwangalia Haiman, namuuliza Haiman, kuna nini? Kuna nini Haiman? Na kwa nini mama azimie? Haiman naye akawa tu ameduaa, ananiambia Tamara, sasa mimi najuaje? How come unanilaumu mimi? Mimi ndo kwanza nafika nyumbani kwenu kwa mara ya kwanza. Simtambui wala nani mama yako. Sasa ukiniuliza hivyo afu unani complain, yani sina jibu. Mwenyewe unanichanganya. Tukaendelea kuzidi kumpepelea mama. Haya, tumekaa kama nusu saa. Mama aliamka. Tukakaa kidogo, akaanza tena kuniuliza, kwa mwanangu umempenda huyu mvulana? Nikamwambia mama ndio. Kwani kuna nini? Kama kuna chochote niambie. He, mama akazimia tena. Kwa kweli hapo yani sikuwa naelewa kabisa kabisa. Yaani nikamkamata shati Haiman, na namwambia Haiman nieleze kuna kitu gani ambacho kipo nyuma ya pazia. Kitu ambacho mimi sikitambui, kuna nini? Haiman anasema naambia Tamara mimi sielewi chochote. Yaani ghafla tu yani nikamchukia Haiman ghafla, yani ninalia namlilia mama yangu. Sielewi kuna natamani mama amke aniambie ukweli kuna nini. Tukakaa tukaendelea kumpepelea mama yangu. Baada ya muda mrefu kidogo mama akaamka. Nikamwambia Haiman ajifiche, mamangu asimuone sura yake. Haiman akawa ametoka amekaa pembeni. Mama akaamka. Tukakaa muda akaniuliza, yuko wapi? Nikamwambia mama ameondoka. Akasema mwanangu, mwanangu, unamjua vizuri kijana? Nikamwambia mama, kwa jinsi mimi ninavyomjua naweza kusema namjua vizuri, lakini kumbe sielewi mimi historia ya familia yao. Mama akanambia Haiman ni mvulana ambaye anaishi na virusi vya ukimwi. Nikastaajabu, mama umejuaje? Mama akaanza kutoka na machozi akisema, namfahamu Haiman, amepata virusi vya ukimwi tangu akiwa mdogo. Na mama, yaani nazidi kushangaa, mama kwani unafahamu? Akasema Haiman nyumbani kwao ndipo alipokuwa anakaa babu yako zamani. He, na mimi nikashangaa. Alipokuwa anakaa babu yangu zamani, akaniambia ndipo ambapo tulikuwa majirani zetu kabla babu yako hajahamishwa pale. Kulikuwa na ugomvi wa mipaka, walikuwa wakigombania mashamba. Kwa katika ule ugomvi ilipelekea familia zetu zikawa tofauti sana. Wakati huo mimi nipo nafanya kazi kule kule mkoani. Siku moja Haiman aliletwa na mama yake akiwa anaumwa. Kwa kweli mama akashindwa kuendelea kuongea, akaanza kulia. Nimesema mbona unalia mama? Niambie. Niambie mama, niambie kuna nini mama? Sitaki mamangu uzimie tena. Nahitaji mamangu uwe salama. Kama sio kijana mzuri kwangu mama, niambie. Mimi ni binti yako, niambie mimi naweza kumwacha mamangu, ili mradi tuwe na amani. Mama akaniambia nilimchoma sindano ya virusi vya ukimwi Haiman. He, nikamwambia mama hapana, sio kweli. Sio kweli mama. Akaniambia ndio, nilimchoma kwa makusudi ili tu kuumiza familia yake. Wakati tukiwa na visasi ndani ya mioyo yetu kuhusu mipaka juu ya familia zetu. Yaani sekunde ilikuwa kama saa. Haiman huyo pakafika. Haiman, ehe mama, kumbe ndo ulifanya mimi niishi na virusi vya ukimwi mpaka sasa. Ni mwenyewe yani sielewi, naona mamangu kama kavurugwa na akili. Lakini historia ambayo anazungumzia mamangu ndio historia hiyo hiyo ambayo Haiman alikuwa akisimulia akiniambia kipindi cha nyuma. Ina maana ni kweli mamangu ndiye aliyemfanya Haiman aishi na virusi vya ukimwi. Nililia sana. Kama kwa nini sasa? Tazama leo binti yako mimi nimeangukia kwa mvulana yule ambaye nilimkosea miaka mingi sana. Nimekuja kumpenda mama. Najua kama Haiman anaishi na virusi vya ukimwi, lakini nikajikuta moyo wangu nimemkubali hivyo hivyo. Nikajikuta nimempenda mama. Na nikaanzisha naye mahusiano aliyokuwa najua kabisa yeye ni mwathirika. Mama, hata mimi mwenzako pia, hata mimi mwanao ni mwathirika pia mama. Lakini sikutegemea kama wewe ndio ungekuwa chanzo cha chachu ya maisha ya Haiman. Kweli mama, ilikuwa na faida gani sasa kufanya tukio kama lile?